Naam. Faslun, upambano. Sasa hivi anaanza kuzitaja hizo sababu. Anasema wa a'dhamu al-asbab lidhalika, na sababu kubwa katika sababu za jambo hilo, maisha yaliyokuwa mazuri mabora, wa asluha, na asili yake, wa usuha, na msingi wake mkubwa, huwa al-iman wal amal as-salih, ni imani na matendo yaliyokuwa mazuri. Na maana imani na matendo mazuri, huu ndo msingi mkubwa wa maisha bora. Ikiwa kama una imani na matendo yako ni mazuri, huu msingi huu utakuwa wewe umemiliki sehemu kubwa ya maisha bora. Hii risala haitaki kutoa taaliki sana, kwa sababu mambo mengi ameyaeleza mwenyewe na wakati la yasauna ala albasr. Anasema qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, man amila salihan min dhakarin au untha, yoyote atakayekuwa amefanya matendo yaliyokuwa mema katika wanaume au katika wanawake, min dhakarin au untha, sawa mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'min, na hali ya kuwa yeye ni muumini, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutamuhuisha maisha yaliyokuwa mazuri. Hii mahalu shahid, yani ipo katika sehemu ambapo pale aliposema Sheikh kwamba atakayefanya man amila salihan min dhakarin au untha, atakayefanya tendo lilokuwa jema sawa sawa awe mwanamume au awe nani mwanamke, wa huwa mu'min. Hii ni nini? Hii ni sharti, hali ya kuwa yeye ni muumini. Ina maana ndio maana Sheikh akasema al-iman wal amal as-salih, kwa sababu sio yoyote tu. Mwanzo ilikuwa yoyote man amila salih, lakini aliposema wa huwa mu'min, maana yake amekuja kufanya nini? Kudhibiti hali ya kuwa yeye ni muumini. Falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutamuhisha maisha yaliyokuwa mazuri. Wala najziyannahum, na tutawalipa ajrahum, ujira wao, biahsani ma kanu ya'malun, katika namna iliyokuwa bora ya yale waliokuwa wakiyafanya. Fa akhbara ta'ala, akatoa habari Allah mtukufu, wa wa'ada, na akaahidi, man jamaa baina al-iman wal amal as-salih, yule atakayekusanya baina ya imani na matendo yaliyokuwa mema, bil hayati at-tayyiba, kumpa maisha yaliyokuwa mazuri, fi hadhihi ad-dar, katika nyumba hii ya dunia, wa bil jazai al-hasan fi hadhihi ad-dar, na malipo yaliyokuwa mazuri katika nyumba hii, wa fi dari al-qarar, na katika ile nyumba ya kutulizana ambayo ni akhira. Maana kuwa na imani halafu ukafanya matendo mema, basi Allah ameahidi, na Allah ahadi yake anafanya nini? Anaitimiza. Wa sababu dhalika wadhihun, na sababu ya jambo hilo iko wazi. Fa innal mu'minina billahi al-iman as-sahih, kwa sababu wale wenye kumwamini Allah imani iliyokuwa sahihi. Fa innal mu'minina billahi al-iman as-sahiha al-muthmira lil-amal as-salih, wale wenye kumwamini Allah imani iliyokuwa sahihi yenye kuleta matunda ya matendo yaliyokuwa mema, almuslih lilqulub, yenye kutengeneza nyoyo, wal akhlaq, na tabia, wad dunya wal akhirah, na dunia na akhira, maahum usul, wako pamoja nao nini? Misingi. Muumini yule ambaye ana imani anafanya matendo mema ana misingi, wa usus nao misingi, yatalaqauna fiha jamia ma yaridu alayhi, wanakutana kwa misingi hiyo, wao ndo wanapokea yale yote ambayo yanakuja kwa wao, min asbabi surur, katika sababu zile za furaha, walibtihaj, na ibtihaj nao ni katika furaha, wa asbabi alqalaq, na vile vile sababu zile za kufanya moyo uwe na majonzi, walham, na nini, na ile huzuni ya kwa jambo linalokuja baadaye, wal ahzan, na zile huzuni kwa mambo ambayo yamefanya yamepita. Hii ni pointi ya msingi sana ambayo Sheikh anasema. Sheikh anasema waumini ambao wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala wana misingi ambao wanakwenda nayo. Kwa misingi hii ndiyo ambayo wanapokea yale ambayo yanawakuta wao. Sawa sawa mambo ambayo yenye kufurahisha wanakutana na wanaipokea kwa misingi hiyo, na kadhalika yale mambo ambayo yenye kuwahuzunisha, mambo mabaya, vile vile wana misingi namna gani wayapokee mambo hayo. Hasa kwa misingi hii ndio inawafanya wao daima kwamba wawe na nini? Wawe na maisha bora. Na ndio maana Allah akawaahidi waumini kwamba watakuwa na maisha bora, kwa sababu hata wakikutwa na la janga, basi kwa wao kuna misingi namna gani upokee nini haya majanga. Anasema yatalaqauna almahabba walmasara biqabuli laha, wanayapokea yale mambo yenye kupendezesha na yale mambo yenye kufurahisha kwa kuyakubali. Washukri alaiha au washukrin alaiha, na kuyashukuru.
Wastimalin laha fima yanfa, na kuyatumia katika yale mambo ambayo yananufaisha. Na maana hii ndio waumini walipo. Kama jambo ni bora wamepata sawa sawa, iwe mali, basi kwanza wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na wanaikubali, halafu wanaitumia katika jambo lenye manufaa. Fa idha istamaluha ala hadha alwajh, wakiitumia katika namna hii, ahdatha lahum min alibtihaj biha, inawazushia wao, inawaletea wao katika furaha ya hayo mambo. Watamaa fi baqaiha, maana yake na inawaletea tamaa katika kubakia hiyo neema, wa barakatiha, na baraka yake, warajaa thawabi shakirin, na kutaraji thawabu za wale wenye kushukuru. Wa ahdatha lahum rajaa thawabi shakirin, anasema umuran adhima, inawaletea wao mambo yaliyokuwa makubwa. Tafuku bi khairatiha wa barakatiha, inazidi kwa kheri zake na baraka za haya mambo. Hadhihi almasarrat, hizi furaha, allati hiya thamaratuha, ambayo ndiyo matunda yake na faida yake. Kwa hiyo ina maana muumini akipata jambo lenye kufurahisha basi anaipokea ile neema kwa kuikubali na kuishukuru, kadhalika na kuitumia katika jambo lenye manufaa. Akifanya hivyo atapata furaha katika maisha yake, kadhalika ataletewa baraka, ile neema itazidi na itathibiti, na ataletewa mambo mengine ambayo ni makubwa makubwa. Anasema wayatalaqauna almakariha, na wanayapokea yale mambo yenye kuchukiza, walmadhara, na yale madhara, walhamma walghamma, na zile huzuni za mambo ya baadaye, na zile huzuni, bilmuqawama lima yumkinuhum, kwa kupambana kwa kile namna ambavyo inawezekana kwa wao, muqawama, bilmuqawama, kwa kupambana nayo. Yani ukiwa kuna jambo la huzuni, muumini anapambana aondoshe hiyo huzuni yake. Kuna jambo la majanga, muumini atapambana kwa kadri ya haja hayo majanga yaondoke. Anasema watayapokea haya kwa kupambana nayo, kwa maana kwa kuyaondoa, lima yumkinuhum muqawamatuhu, kwa lile jambo ambalo linawezekana kwa wao kupambana na kuliondoa. Wa takhfifu, na kulihafifisha, ma yumkinuhum takhfifuhu, lile jambo ambalo inawezekana kwa wao kulihafifisha. Ikiwa kukhafifisha inawezekana, wanalihafifisha. Lakini yani anakusudia kwamba mambo na misiba inayomfika muumini ipo katika aina. Kuna misiba ambayo inaweza kuondosheka, muumini ikimfika anapambana kwa kadri anavyoweza aiondoshe, na kuna misiba ambayo ikimfika mtu haiondosheki, basi atapambana kuondosha ile sehemu ambayo inawezekana kuondosha, na hayo mengine atakuwa hawezi kupambana nayo, hawezi kuondosha. Atafanya nini kwa haya ambayo hawezi kuondosha? Anasema wasabru aljamil, na subra iliyokuwa nzuri, lima laisa lahum anhu bud, kwa yale mambo ambayo wao hawana budi nayo. Ina maana hii ndio asili ya maisha yaliyokuwa bora kwa muumini. Sababu muumini akipata kheri anaipokea na kuishukuru na kuitumia katika manufaa, inamzidishia baraka na kumfanya aendelee kuwa nayo, kadhalika na kuwa na furaha maisha yake. Lakini akipatwa na shari, ikiwa ni shari ambayo inaondosheka yote, basi ana misingi ya kwamba yeye inamruhusu kuondosha ili jambo. Lakini ikiwa shari haiondosheki isipokuwa baadhi, basi ile inaondosheka ataiondosha. Na ikiwa jambo haliondosheki lote, basi atapokea jambo hili kwa subra iliyokuwa nzuri. Na subra ni katika jambo lilokuwa muhimu sana katika maisha yaliyokuwa bora. Wako watu ambao wamejaribiwa katika maradhi ambayo ni sugu, lakini wana subra iliyokuwa nzuri. Kwa ile subra yao ndio inawafanya wao waishi katika maisha bora. Laiti kama si subra, basi na wao wangeangamia katika janga la watu ambao wanaishi katika maisha yaliyokuwa mabaya sana, maisha ya dhiki katika ulimwengu. Kwa hiyo hili ni katika nukta iliyokuwa muhimu sana katika hili jambo. Anasema wabidhalika, na kwa jambo hilo, yahsul lahum min athari almakari, inapatikana kwa wao katika zile athari za yale yenye kuchukiza, min almuqawamat annafi'a, katika yale mapambano ya kuyaondosha yaliyokuwa yenye manufaa, watajarib walquwa, na vile vile tajriba za kuondosha mambo na nguvu ya kuondosha mambo. Akisema wa min as-sabri wal-ihtisab, na subra na kutarajia, wa ihtisabi al-ajr, na kutarajia ujira, wa thawab, na malipo, umuran adhima, kupatikana mambo yaliyokuwa makubwa sana. Tadhmahillu ma'aha al-makari, inanyongeka pamoja nayo nini? Yale mambo yenye kuchukiza, sababu ya subra. Tadhmahillu ma'aha al-makari, yale mambo yenye kuchukiza yananyongeka. Tadhmahillu maana tadhuf, Ina maana subra ni jambo ambalo kubwa kabisa ambalo linaleta watu kupata maisha yaliyokuwa bora. Tutatoa mfano madhali hapa tupo katika watu ambao wanajishughulisha na elimu za dunia, inabidi tufanye mifano kwa yale mambo ambayo walikuwa nayo. Mathalan, katika kuna mitihani ambayo wanatahiniwa katika hawa ambao wanasoma elimu za dunia, form 4, form 6 au chuo. Yawezekana mtu akajikita katika kusoma na akawa ni mtu mwenye kusoma bimaana alkalima, lakini akaja matokeo ya form 4 akapata daraja ambazo yeye hakuziridhia. Lakini muumini kwa vile ana misingi, anasema qaddara Allahu ma shaa fa'al, ndio qadar, hichi ndio nilichopangiwa. Ina maana analipokea kwa subra iliyokuwa nzuri, na hili neno qaddara Allah wa ma shaa fa'al, hili ndio linomzuia yeye kuwa tofauti na yule ambaye hana misingi hii. Kuna watu unaweza ukawakuta amepata division 2 kaenda kujinyonga. Yani mimi sio kupata division 2, amepata division 2 kafanya nini? Kaenda kujinyonga. Kwa nini? Kwa sababu hana hii misingi ya kwamba haya matatizo anayoyapata aya nini, ayapokee kwa njia ya nini, ya subra, kama hayawezekani kuondosha. Kwa hiyo subra ni jambo ambalo lilikuwa muhimu. Kadhalika mathalan, kuna watu ambao wanapatwa na maradhi yaliyokuwa makubwa, maradhi ambayo hayatibiki, mfano kama kansa. Kinachowafanya waendelee kukaa katika maisha yaliyokuwa bora ni subra iliyokuwa nzuri. Laiti kama si subra, unamkuta mtu ananyongeka kweli kweli, watu wote wanamfahamu, kwa nini mtu amefikwa na nini? Kumbe sababu hana subra. Kwa hiyo watu wanatakana wajifunze hili, ni katika nukta ya muhimu sana, kwamba duniani kuna mambo ambayo ni mazuri na duniani kuna mambo ambayo ni nini, ni mabaya. Kuna duniani kuna furaha na duniani vile vile kuna huzuni, bali huzuni nyingi. Fa in sarraka yawmun sa'atka ayyamun, ikiwa kama wewe siku moja imekufurahisha, masiku mingi yatakufanya nini? Itakuhuzunisha na kukufanyia vibaya. Kwa hiyo msingi wa subra ni msingi muhimu kabisa wa kwenda nao mtu katika maisha yake na kwa ajili ya kupata maisha yaliyokuwa bora. Unaweza mkuta mtu amepata na msiba uliokuwa mzito, lakini watu wote wakamshangaa, yani ni mtu ambaye hajapatwa na yani mshtuko wa kumpelekea asifanye mambo yake, na akawa tena pengine kapelekwa ICU. Kwa nini? Kwa sababu ya kubeba subra iliyokuwa nzito, subra iliyokuwa nzuri katika kukabiliana na ule msiba. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo muhimu sana katika kuyapata maisha. Sisi tunasikia watu wamejinyonga kwa sababu wamefeli, tunasikia watu wamekula sumu kwa sababu tu wameenda kuposa hawajakubaliwa, tunasikia watu wamefanya. Kwa nini haya yote? Ni kwa sababu ya kutokosa hii misingi ambayo inazungumzwa. Na unaweza kuona ni jambo la kawaida, lakini mtu aliokuwa hana misingi hii ndio ambaye anafanya mambo kama haya. Naam, anasema watahullu mahallaha almasar, na yatakaa sehemu yake, yani sehemu ya msiba, kwa vile una subra iliyokuwa nzuri, patakaa sehemu yake yale mambo yenye kupendeza. Walmaal at-tayyiba, na yale matarajio yaliyokuwa mazuri, yani yale mafikio mazuri, yale ile natija iliyokuwa nzuri utaipata. Akasema watama fi fadlillah wa thawabihi, na tamaa katika fadhila za Allah na thawabu zake. Kama abara an-nabii sallallahu alayhi wasallam an hadha, kama alivyoelezea mtume jambo hili fi hadithi sahih, katika hadithi iliyokuwa sahihi, annahu qala, kwamba yeye amesema ajaban li amri almu'min, ni maajabu kwa jambo la muumini. Jambo la muumini jamani, la maajabu. Inna amrahu kullahu khair, hakika jambo lake lote ni khairi. In asabathu sarra, ikiwa yatamfika yale yenye kufurahisha, shakara, anashukuru, fakana khairan lahu, inakuwa ni khairi kwake yeye. Wa in asabathu dharra, na yakimfika yale mambo ya madhara, sabara, anasubiri, fakana khairan lahu, inakuwa khairi kwake yeye. Walaysa dhalika li ahadin illa limu'min, na hilo hakuna kwa yoyote isipokuwa kwa nani? Kwa muumini. Ndio maana tukasema mtu ambaye hana imani hawezi kupata maisha bora katika nini? Katika ukamilifu wake. Hili ni hasa kwa muumini, yule ambaye anaamini kwamba alkhairu washarru biyadillah, khairi na shari ipo katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Muslim, hadithi imepokea al-Imam Muslim.
Asema fa akhbara sallallahu alayhi wasallam anna almu'mina yatadha'af ghunmuhu, hakika muumini inakuwa nyingi, yatadhaaf inazidi, ghunmuhu, alghurmu bilghunm, yani faida yake zinakuwa nyingi, wa khairuhu, na khairi yake, wa thamaratu a'malihi, na matunda ya matendo yake, fi kulli ma yatruquhu min as-surur, katika yale yote yanompata katika furaha, wal makarihi, na yale yenye kuchukiza. Lihadha tajidu ithnaini, Sheikh anasema kwa ajili hii ya jambo hili utakuta wawili, tatrukuhuma naiba min nawaibi alkhair au shar, linawapata wao jambo zito katika yale mambo ya kheri au shari. Fayatafawatani tafawutan adhima fi talaqihima, wanatofautiana tofauti iliyokuwa kubwa katika kunini, kuyapokea yale mambo. Watu wawili wote wanakutwa na jambo moja, lakini wanatofautiana katika kuyakabili. Wadhalika bihasabi tafawutihima fil iman wal amal as-salih, na jambo hili ni kwa mnasaba wa kutofautiana kwao katika imani na matendo yaliyokuwa mazuri. Mwenye imani ya juu analipokea jambo katika hali iliyokuwa nzuri zaidi, na yule ambaye baina baina itakuwa ni baina baina, na yule aliyokuwa hana kadhalika naye atakuwa anapokea katika hali mbaya zaidi. Anasema hadha almawsufu bihadhaini alwasfaini, huyu mwenye kusifiwa kwa sifa hizi, yatalaqa alkhaira washarra bima dhakarnahu. Almawsufu anakusudia wa nyuma hapo ambao tumemwelezea ni nani? Ni mu'min. Hadha almawsuf, huyu mwenye kusifiwa, bihadhaini alwasfaini, kwa sifa hizi mbili, yatalaqa alkhaira washarra bima dhakarnahu, ataipokea kheri na shari katika ile njia ambayo tumeitaja, minashukri wasabr wama yatba'uhuma, katika kushukuru na subra na yale yanayofuata hayo mawili. Fayuhdithu lahu surura walibtihaj, inampelekea yeye, inamzushia yeye na kumletea yeye furaha na kufurahika. Wa zawala alhammi walgham, na kuondosha na yale huzuni za jambo linalokuja baadaye na kadhalika na huzuni. Walqalaq, na vile vile inamuondosha yeye na kutokutulizana kimoyo, walqalaq alinziaj. Wa dhiq as-sadr, na dhiki ya kifua. Wa shiqa alhaya au shaqa alhaya, na maisha kuwa mabaya, kuwa ya kiovu. Watatimu lahu alhayatu at-tayyiba, na inatimia kwake yeye maisha yaliyokuwa mazuri, fi hadhihi ad-dar, katika hii nyumba. Wal akhar, na mwingine, yatalaqa almahabba, anakutana na yale mambo ambayo yenye kupendeza, biashar, kwa njia ya shari. Jambo ambalo kapewa lenye kupendeza, kapewa mali, lakini yeye anaipokea kwa njia yani ya shari. Wa batar, na kwa nini? Kwa kibri. Wa tughyan, na kuchupa mipaka. Yani mathalan katika ambao wapo, yawezekana mtu kapewa elimu ya udokta. Tunaanza kidogo kidogo kupiga mifano Wabil mithali yattadhihu almaqal. Yawezekana mtu kapewa elimu ya udokta, akapewa leseni au dokta. Hii ni neema ambayo neema hii kwa muumini maana yake anatakana kuishukuru na kuitumia katika kheri na kuwasaidia watu katika njia zenye kunufaisha. Yeye hii neema ya udokta ndio anaichukua katika shari. Yeye ndio unamkuta dokta wa kutoa mimba zile za haramu. Neema hii neema kubwa, yeye anaitumia katika kufanya, katika kuua viumbe katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dokta yeye ndio anatumia udokta wake katika kutolea maneno wagonjwa, kufanyia ujeuri wagonjwa. Kwa maana ameipokea hii neema katika njia mbaya na njia ya shari. Kadhalika kuna watu wafanya biashara, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa neema ya pesa. Muumini akipewa neema ya pesa anaitumia katika kheri, atajenga msikiti, atajenga kituo katika vituo vya dini, atawapa tulabul ilmi vitabu, tulabul ilmi atawasaidia katika kupeleka mbele Uislamu, mafakiri, maskini, mayatima na halum majarra katika masala ya kheri. Ataitumia katika hali inanufaisha umma na yeye mwenyewe itamnufaisha na ataishi katika maisha yaliyokuwa mazuri. Lakini mwingine anaweza akapewa mali, hiyo mali hiyo hiyo ndio akaitumia katika shari, akaitumia kuchukua watoto watu kuwapeleka disco, akaitumia mali hiyo hiyo kwenda kufundisha kuchezea makamari, kuchezesha makamari katika mali hiyo hiyo, akatumia mali hiyo hiyo kutovukia watu wa adabu. Bali wengine waliyadhu billah wanazitumia mali zao kupiga vita da'wa salafia, bali wengine wanatumia mali zao kugonganisha baina ya watu katika da'wa salafia. Waliyadhu billah, huyu kaenda mbali zaidi kuliko yule ambaye anatumia katika mipira.
Bali wengine wanaweza wakatumia mali yao kugawa watu, kuwagawa watu tabaka na tabaka, likawa hili halifahamiki na hili, kisa ni nini? Ni mali. Hii vile vile ni katika jambo ambalo ni baya sana na ni katika mambo ambayo yanapelekea hatari. Kwa hiyo maisha yaliyokuwa mazuri, kila kitu na kila neema uitumie katika hali yake ilivyokuwa. Kadhalika kuna mwingine anaweza akapewa neema ya ualimu, mwalimu, walillahi alhamdu wal minna, ilitarajiwa aitumie neema yake ya ualimu katika masala ya kheri, lakini yeye atatumia neema ya ualimu kuharibu watoto wa watu wa kike, atatumia neema ya ualimu kuwabana wale ambao wana dini. Maana katika watu ambao wanawabana watu wana dini walimu wa skuli. Unaweza kukuta mtu mwalimu wa darasa la kwanza, la pili, mwalimu wa primary, mwalimu wa sekondari, lakini unamkuta ashaddu, yani watu wakati mwingine unaweza ukajiuliza huyu mwalimu kafiri. Kuna watu waliyadhu billah, kwa vile neema wanaipokea vibaya, ule wakati wa sala yeye ndo anaingia pale darasani. Mwalimu wakati wa sala, kwani nimekafiri? Ndio anasomesha maana yake wakati ule. Hii nadi waliyadhu. Kwa hiyo hii neema ameipokea katika wakati uliokuwa sio wake. Wengine wao wamepewa ufunguzi katika hizi elimu za kidunia, pale wakati anasomesha anazungumza ilhad, anazungumza mambo ambayo ni kufru ya kupinga kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tushapata habari wengi katika watu ambao wanaelezea physics wakishafika katika kuna principle, unajua Newton law, kuna Newton ana law zake. Katika law zake action and reaction, jamani hawapo, ni equal na opposite katika direction, au sio? Kwa hiyo ili tupatikane action na reaction, almuhimu hatupo ya kusomesha. Sasa kuna bwana mmoja katika kusomesha action and reaction are equal and opposite in direction, anazungumza kwamba hata kunguru akiruka lazima afanye action, alafu tena ije action ije reaction ifanye nini? Imchukue ndo aruke. Kwa hiyo akaja hata hii ndege hii ili iruke, maana kwanza ifanye action alafu ije reaction. Kwa hiyo kama hakijatokea kitu, hata Allah atake haiwezi kuruka ndege. Yaani haya maneno ni Muislamu anazungumza hii, lengo achekeshe watu darasani au azungumze mambo aonekane maana yake ni msomi, wala haina haja maana yake kumwingilia Allah katika nini, katika mambo yake. Yaani wewe unasema hata Allah hataki, yani kwa kuwa umefundishwa na kafiri action and reaction. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio alioumba ulimwengu, hizo action na reaction zote kaziumba yeye. Sasa unampangia Allah katika mambo yake. Katika miujiza, tukiitaja miujiza ambayo mikubwa iliyotokea, wewe unaweza kusema kwamba kuna action na reaction hapo? Wewe unaweza ukatizama mathalan Ashabul Kahf, miaka waliokaa katika pango. Hivi kuna mtu anaweza kuthibitisha kama ndo kuna elimu inayofanya mtu akakaa kwa miaka hiyo katika pango na wakatoka wazima bila kuwa na ugonjwa wa namna yoyote? Sasa kuna baadhi ya mambo, kuna watu wakipewa baadhi ya elimu wanazitumia katika njia iliyokuwa sio sahihi. Kuna wengine wanaweza wakafunguliwa katika hisabu. Sasa wakija wakisomesha hisabu anajiona kama malaika. Yaani akija akisema, kwani kuna mambo makubwa katika hizo hesabu? Ni upuuzi upuuzi tu. Sisi katika vitabu vyetu zipo hesabu tangu na tangu, na watu ambao walizungumza hesabu wamezungumza hesabu ngumu, wanachuoni. Ukitizama katika karne hizo za daula Islamia, katika wakati kuna hadhara, kuwepo watu wanazungumza imamu, lakini asili kwamba watu wamekosa misingi yao ya dini hasa unamkuta mtu kafunguliwa vihesabu, hesabu moja jumlisha mbili au jalia x fanya x nini, na amefunguliwa mambo kama hayo ya x na mambo mengine ambayo ni elimu katika elimu za dunia zitakazotumiwa katika kheri na ni katika jambo ambalo linatakikana katika Uislamu. Lakini hii namna ya kuitumia, akishakuwa mwalimu wa hesabu, yani akitembea mbele asipitwe na mtu, ukimpita umechezea bao, kisha yeye ndio mwalimu wa hesabu. Kwa nini? Kwa sababu ile kheri ameitumia katika njia iliyokuwa sio sahihi. Au mwingine yeye, kuna mmoja katika mwalimu wa hesabu anasema kwamba Waislamu bwana, hesabu zao zile ngumu tu, bila Newton ingekuwa mtihani sana. Hesabu zao zile za fraction tu hao za mirathi, thumni, rubu. Sasa fraction hesabu ngumu zile, lakini hizi namba zile whole number hizi ndo afadhali, hizi ndio kuletewa wepesi katika nini. Sasa Ni mambo ambayo watu zile neema bado kuzitumia katika njia iliyokuwa nzuri, wanatumia kuleta istizai katika dini, kuwabeza watu wa dini. Haya mambo hayakusaidii isipokuwa yanakuletea katika majonzi na kuishi katika njia ya dhiki sana. Kwa hiyo inapotakikana ni hivyo ambavyo. Kwa hiyo anasema wal akhar, na mwingine yatalaqa almahab, anayapokea yale yenye kupendezesha biashar, kwa njia ya shari zaidi, wa batar, na kwa kiburi, wa tughyan, na kwa nini tughyan, kuchupa mipaka. Fatanharifu akhlaquhu, tabia zake zinafanya nini? Zinapinda, zinaharibika tabia zake kwa kheri aliyopewa, waliyadhu billah, kwa ile elimu. Wengi katika hawa ambao wanajishughulisha na elimu za kidunia, wengi wamepotea baada ya kufunguliwa katika dunia. Kuna watu walikuwa wanaishi katika hii mitaa ya Daraja Bovu, mitaa ya Nyerere, mitaa ya wapi, ni watu wa kawaida tu, lakini baada ya kusoma, anaitwa sasa hivi dokta, amekuwa akifika Daraja Bovu hanywi maji, maji ya Daraja Bovu machafu tayari hapo yana bakteria. Watu wale akenda kule kwao kusalimia, ana wasiwasi, anaenda chupa yake ya dropu, maji yale kule ni maji ambayo yana maradhi, na akenda kila saa anatia ndefu chake, kwa sababu bakteria wanapita kwenye pua pia anapita. Inafika wakati mpaka mtu anakuwa mgonjwa, kila kitu bakteria. Akisema na wewe uko hivi, kwa sababu akifungua bakteria watapia haya maradhi. Sasa kwa hiyo tabia zake zinakuwa zinafuata. Watu wengine wamelewa baada ya kufunguliwa katika hizi elimu ambazo watu wanajishughulisha nazo za kidunia. Kuna watu walikuwa si walevi, lakini baada ya kufunguliwa ashaitwa dokta, akawa na yeye analewa. Kuna watu wengine walikuwa ni wazuri, tunawajua sisi wamehifadhi Qur'ani na wazuri, lakini baada zao kwenda kusoma Marekani na wapi huko, wanapiga mapicha, wako na pombe na nguruwe wanakula. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile kheri kaipokea katika hali iliyokuwa mbaya sana. Anasema fatanharifu akhlaquhu, tabia zake zinapondoka. Wayatalaqaha kama tatalaqaha albahaim, na anayapokea yale mambo yale yenye kumpendeza, mambo yaliokuwa mazuri, kama ambavyo wanyama wanapopokea mambo. Kwa nini amepiga mfano wa wanyama? Yani wanyama mathalan kuku, waangalie wewe, nenda na mtama wake, mtama si kheri, wamwagie kuku, wanavamia katika kula, hawana utaratibu maalum. Hii ndio wanyama wale. Hasa na yeye akishafunguliwa kheri anakuwa anapupa, hatulizani. Yaani wengine wanasema katika watu wana matatizo wale ambao wamepewa pesa ukubwani, mara kaenda disco, mara kaenda wapi, mara huku, mara sijui wapi, kila kinachotokea anakitaka, kwa sababu anaipokea ile neema katika hali ya kama wanyama vile, katika hali ya uchoyo na ule uroho kama uroho wa wanyama. Kadhalika na wale ambao watu wana matatizo, ukisikia msomi analeta matatizo, msomi wa kisekula analeta matatizo, au hata chuo ukienda vyuoni, wale walimu wanaosumbua, wale wanaovididi wale, sababu wale ndio hata wapya wapya ndio wameipata ile neema, ndio anza. Kwa hiyo wana ule ulimbukeni, kwa sababu mimi sioni alaka, sioni mafungamano kwamba wewe uko wa dokta na kuitoka na dini, kuna alaka gani? Yaani wewe huwezi ukawa dokta mpaka uitokane dini. Sioni mimi kama kuna sababu, lakini ule ushamba kwamba hichi kitu ndo hanza wewe mshamba, kwa sababu madokta wengi na wamekufa wameacha hapa tangu na tangu, na madokta wamekufa wameacha, lakini ule ushamba wake mtu ndo hanza kalipata ili jambo, baada alipokea kwa kheri ndo analipokea kwa wamekaa kama baadhi ya wale ambao hawajawahi kuchezea simu. Simu zao mwanzo ilikuwa vitekno tekno vya bata, akishapewa lile simu la touch, ukuta mara mtu kajitia ma makeup hapo, kajipiga picha, kajirusha kwenye starter, mara kaenda foro kajipiga picha, kajirusha kwenye starter, mara kila kitu yeye kapiga picha. Yani ana zile neema anazipokea katika njia za kama za kinyamanyama. Kwa hiyo anasema kama tatalaqaha albahaim, kama wanavyozipokea wale wanyama, bijasha, kwa tamaa ya hali ya juu, wahala, na hofu iliyokuwa kubwa ya kutokwa na kile kitu. Yani kuku kwa mtama, kila mmoja anavamia kama kwamba wangekaa wakala pamoja wote wangeshiba, lakini wepo lo mzima la mtama wamwagie, basi pia watakula katika namna ile ile. Anasema wa maa dhalika, na pamoja na hayo, fa innahu ghairu mustarih alqalb, anakuwa sio mwenye kustarehe moyo wake na vurugu lote ili analolifanya, bal Mushattatun, bali anakuwa ni mtu ambayo ni mwenye kuwa ana mambo mengi, mushattat, yani fikra zake zimegawanyika katika mambo mengi. Min jihatin adida, katika pande nyingi. Mushattatun ni mwenye kupatwa na fikra nyingi, mgawanyiko wa fikra. Min jihati khawfihi, katika ule upande wa kuhofia kwake. Min zawali mahbubatihi, kuondoka yale mambo anayoyapenda. Hili vurugu lote lakini anaogopa mali yake isije ikamtoka. Kwa hiyo hii hofu ya mwanzo. Wa min kathrati almuaridat annashia anha, na kuwa mingi yale mambo ambayo yanampinga yeye, yanayopatikana na hiyo hayo mambo yake anayoyapenda, ghaliban, mara nyingi, au muaradat, kutokana na wingi wa yani kupingwa. Wa min jihati anna an-nufusa, na katika njia ya kwamba nafsi la taqifu inda haddin, nafsi haisimami katika mpaka fulani. Na hii nukta nyingine ya watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la kutotulizana kinafsi. Nafsi haina tabia ya kutulizana, yani nafsi haina mpaka fulani, hapa ndo basi. Kwa hiyo ukisema kwamba wewe unatafuta pesa, basi uendelee, utakuwa kama punda mpaka utakafariki, utakuwa unatafuta pesa. Upate material bado unasema bado nijiongeze tena. Yani mathalan kuna baadhi ya watu mwanzo walikuwa pengine kipato chao wanachokipata kwa mwezi ni 150,000, walikuwa inawatosheleza hiyo, lakini baadaye wakafunguliwa wanapata 500,000. Basi sasa hivi kwa ile 500,000 haiwatoshi. Kwani kwa sababu nafsi ikipata kitu ina mpango wa kingine cha juu, ina mpango, yani nafsi hii imejaliwa hivyo, haina kitu cha mkomo, ndo hapa. Kwa hiyo kuwa kunaiendekeza nafsi yako, maana yake ni kuziendekeza huzuni kila siku zikenda. Yawezekana ukajenga nyumba ukaimaliza, mwanzo ulikuwa huna hata kiwanja, una huzuni na majonzi, sina kiwanja, ushakipata kiwanja. Una huzuni sina nyumba, ushapata nyumba, ushajenga. Una huzuni bwana, nina nyumba moja, unataka nyingine na nyingine na nyingine na nyingine. Ndio hivyo inavyokuwa. Kwa hiyo jambo lilokuwa zuri, ukitaka maisha yaliokuwa bora, yaliokuwa hayana huzuni, alqanaa, kukinai. Kwa kukinai utaondosha huzuni nyingi, lakini kwa kusema kuna kitaka kitu, una kitaka kitu, kila unakitaka kitu, hapa utakuwa unaishi maisha ya majonzi ya kila siku.